Yes, tukielekea katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam hapa moja kwa moja kwenda kucheki mechi kati ya Young Africans na KMC. Bana, hii ni moja kati ya mechi ambayo imevuta hisia za mashabiki ambazo moja kwa moja ukiona leo ni baada ya pumziko kubwa la COVID-19. Bwana, leo kuna mechi ambayo itachezwa pale uwanja wa Uhuru kati ya Young Africans na KMC ambayo tukiangalia kabisa Young Africans wanajiandaa kuanzisha au kuandaa kikosi cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kukabiliana moja kwa moja na KMC ili kuendelea kuleta ushindani na upambano katika ligi ya Bongo. Bwana, ukiangalia kulikuwa tetesi mbalimbali zilizokuwa zinahusiana na Young Africans kusajili watu tofauti tofauti, lakini mpaka sasa hatujaona mchezaji hata yeyote aliyeshuka katika Young Africans. Lakini ukiangalia katika kikosi ambacho kinaenda kucheza leo na KMC kimesheheni wachezaji ambao ni wale wale tunaowaona kila siku, ingawa kuna wachezaji ambao waliokuwa majeruhi na waliokuwa nini, ina maana wamerudi uwanjani ili waendelee kuteki momentum katika mpira huu. Na moja kwa moja tukiangalia kipa ni moja kwa moja Metacha Mnata. Hiyo ni lineup ya Young Africans ambayo kipa moja kwa moja ni Metacha Mnata. Kuna Juma Abdul, kuna Jafar Mohamed, kuna Andrew Vincent, kuna Kevin Yondani, kuna Said Juma Makapu, kuna Haruna Niyonzima, kuna Faisal, kuna Ditram Nchimbi, Duma, Tariq Seif na Balama Mapinduzi. Moja kwa moja hiyo ndo lineup moja ya Young Africans ambayo ukiangalia substitution wameweka Shikaro yuko pale, Paulo, kuna Ali Ali, kuna Makame, kuna Kaseke, kuna Ngasa, kuna Kiondo, kuna Ipe, kuna Sonso, Sibomana na Moringa. Ukiangalia katika lineup na substitution moja kwa moja hatujamuona moja kwa moja mchezaji machachari ambaye anapatikana katika Young Africans ambaye anafahamika kwa jina la Morrison. Mpaka saa hizi mimi na wewe tunaweza tukajiuliza ni kwa nini Yanga wametumia hii lineup na moja kwa moja wajamweka Morrison. Ni kwamba Morrison atakuwa yuko katika atakuwa katika majeruhi au ni kwamba Morrison ana shida gani? Bwana, ukiangalia pia kuna mtu mmoja kabisa amekosekana katika hii lineup ya Yanga. Kuna mtu anayefahamika kama Shishimbi ambaye ndo captain wa timu ya Young Africans amekosekana kabisa katika hii lineup ya Yanga. Bado tujajua zaidi, lakini katika tetesi za mwanzo mwanzo zinazohusiana na Shishimbi ni kwamba Shishimbi anaweza kuwa yuko majeruhi, inasemekana yuko majeruhi ko hatoweza kuhudhuria hii mechi, na hii mechi ni moja kati ya mechi ambazo zitamkosa bwana Shishimbi. Wachezaji ni pamoja na captain wa Young Africans ambaye ni Shishimbi, moja kwa moja Bernard Morrison pia tunamuona katika lineup hapa ya Yanga kama hayupo. Na pia bila kusahau kabisa moja kwa moja Wizara ya Afya ikitoa utaratibu wa moja kwa moja kuingia uwanjani, unapopita mlangoni lazima unawe mikono na pia lazima uwe na barakoa ili kuendelea kuwezesha na kukinga virusi vya corona katika taifa letu. Bwana, ukiangalia moja kwa moja lineup ya Young Africans kuna Metacha Mnata, Juma Abdul, Jafar Mohamed, Andrew Vincent, Kevin Yondani, Saidi Juma Makapu, Haruna Niyonzima, Faisal, Ditram Nchimbi Duma, Tariq Seif na Balama Mapinduzi. Ukiangalia katika substitution ya Young Africans kuna Shikaro, kuna Paulo, kuna Ali Ali, kuna Makame, kuna Kaseke, kuna Ngasa, kuna Kiondo, kuna Ipe, kuna Sonso, kuna Sibomana na Moringa. Bwana, ukiangalia katika line hapo kuna wachezaji kama Bernard Morrison. Bernard Morrison kakosa katika hii mechi ya Ya KMC na Young Africans ikiwa ni mechi ya kirafiki. Bana, tunajiuliza ni kwa nini maybe kocha hajaamua kutesti mitambo na kumweka Bernard Morrison, lakini moja kwa moja kocha kamuweka pia kocha moja kwa moja hajamuweka huyu Shishimbi. Shishimbi ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kiungo Yanga pale, lakini inaonekana hayupo kabisa na haijajulikana mpaka saa hizi ni majeruhi au ni kitu gani kinasababisha Shishimbi akosekane katika hii mechi. Bwana, ukiangalia hii mechi ni moja kati ya mechi ya maandalizi ya moja kwa moja kati ya ligi kuu ya Vodacom pamoja na mechi nyingine zitakazokuja hapo baadaye, lakini ukiangalia bado Yanga walikuwa na tetesi mbalimbali ambazo zinahusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali kutoka ligi kubwa kubwa hapa Afrika. Lakini mpaka saa hizi bado tujaona ni mchezaji gani katua kutoka Young Africans. Maana kuna mchezaji ambaye alikuwa anafahamika kwa Ali Nyonzi aliyekuwa anapatikana katika ligi ya Rwanda, lakini mpaka saa hizi yule mchezaji inasemekana hayupo Yanga, hayupo katika matazamio ya kushuka Yanga na kisha saini katika timu nyingine kutokana na Yanga kuchelewesha kumjibu huyu mchezaji. Lakini hatujajua pia Yanga kwa wao hawajatoa tamko kutokana na huyu mchezaji, au je walikuwa wameshapata mchezaji mwingine maybe anayecheza zaidi kuliko huyu mchezaji ambaye alikuwa anafahamika kwa Ali Nyonzba. Bwana, ukiangalia pia timu ya Yanga ni moja kati ya timu ambayo kwa sasa imesaini mkataba wa uendeshaji bora wa timu yake na ligi ya La Liga ikihusisha sana sana na timu ya Sevilla kule Hispania. Bwana, bado Yanga inaonyesha kuleta matumaini mazuri katika soka la Afrika na Bongo, ambapo pia ukiangalia watazamaji na mashabiki wengi wa Yanga wanakuwa na shauku kubwa ya kuangalia je, huo uendeshaji wa kisasa utakuweje. Bwana, lakini tukirudi katika mechi ya leo, ukiangalia mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambazo Yanga pia inaweza ikajipima kwa sababu ilikuwa ikipoteza mechi hapo awali na mara ya mwisho iliwahi kupoteza mechi na KMC, na sasa tunaangalia kama Yanga itaonyesha kitu gani uwanjani baada ya haya maandalizi mafupi ya kutoka katika janga la corona. Bwana, ukiangalia pia wizara bado inasisitiza tuendelee kuvaa barakoa na tuendelee kuingia uwanjani tukiwa tumevaa barakoa. Ukiangalia pale kuna muda, kuna maelekezo yaliyokuwa yakitolewa katika uwanja wa Uhuru ambayo maelezo yalikuwa yanatolewa kwa walinzi wa pale uwanjani ili kuwezesha wachezaji, kila mchezaji anayeingia pale au kila mtu anayeingia pale awe na barakoa na pia apitie anawe maji na pia apimwe joto lake ili iwezekane yeye kuwepo mle na akiwa salama. Bwana, hii mechi ilitegemewa kucheza bila mashabiki, lakini kutokana na Wizara ya Afya kutoa tahadhari na maelekezo kama hayo, nadhani hii mechi moja kwa moja itakuwa na washabiki. Na basi ili tuendelee kufuatilia huu mchezaji, shusha comment yako hapa na subscribe kama huja subscribe, na pia tukutane katika uwanja wa Taifa ili kuendelea uwanja wa Uhuru ili kuendelea kukupa taarifa mbalimbali zinazotokea pale uwanjani na update mbalimbali mpaka mwisho wa mchezo ambao mchezo utakuwa ni kati ya KMC na Young Africans, timu ya wananchi ambayo ni timu ambayo inakuja kwa tishio kubwa hapa Tanzania ikiwa na udhamini moja kwa moja wa GSM, chapa GSM ambao ni udhamini ambao unaonesha utaipeleka Yanga mbali. Bwana, tukutane uwanjani na moja kwa moja tuendelee kupata vionjo na kandanda safi kutoka kwa timu ya wananchi na KMC. Asante. Subscribe na shusha comment yako hapa na ushare. Kwa wewe unaonaje Yanga leo itaonyesha kiwango gani cha soka katika huo mchezo wa KMC na itatuonesha kitu gani na inafanya nini katika huu mchezo wa ligi ya Bongo ambao utaanza, ligi ya Vodacom ambayo utaanza VPL ambayo itaanza muda si mrefu baada ya hii michezo ya kirafiki kutokea. Bwana, emshusha comment yako hapo na ili tuendelee kupata burudani zaidi kutoka katika channel yetu Truth Online TV, ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, siasa pamoja na vitu vingine vinavyopatikana katika dunia na Tanzania kwa ujumla, Afrika kwa ujumla. Bwana, shusha komenti yako hapo, asante.